Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na kama tulivyokudokeza kwamba leo tarehe 30 mwezi wa sita ndio tamati ya mwendo wa takriban siku 80 za bunge la bajeti, na ni mkutano wa saba bunge la 12 la Tanzania ambalo limejadili na kupitisha shilingi trilioni 41 kwa matumizi ya mwaka wa fedha 2022 2023 na vile vile mpango wa maendeleo ikiwa ni awamu ya pili ama mwaka wa pili tangu kuanza kwa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2021 22 mpaka 2025 26. Tufanye tathmini, tuangalie mambo ambayo yametikisa katika bunge hili. Tuko hapa na wachangiaji mbalimbali. Tutakuwa hapa na Mama Betty Masanja ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kijamii pamoja na uchumi. Karibu sana Mama Betty.
Asante sana.
Vile vile tutakuwa na Judith Valerian ambaye ni mchambuzi wa uchumi na siasa akiwa kule mjini Morogoro, mji kasoro bahari. Karibu sana Judith.
Nashukuru sana, asante.
Vile vile tutaungana muda si mrefu hapa na Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Tuanze na ambao tayari mmeshafika kwa ajili ya mjadala huu. Kwa muhtasari tu unaweza ukalielezea hili bunge ambalo linaisha bunge katika mkutano huu wa saba, bunge la bajeti kwa muhtasari, na unaweza ukalielezea kwa ujumla kama ni bunge la namna gani ukilinganisha pia na mambo ambayo yamejadiliwa na ambayo yametikisa pia katika bunge hilo.
Kwanza nashukuru sana kwa kukaribishwa katika kipindi hiki, na kuhusu maoni yangu kuhusu bunge kwa ujumla.
Ndio.
Kwa kweli pamoja na kwamba mara ya mwanzo tulihisi kwamba ni wabunge kutoka wengi ni kutoka chama kimoja cha CCM, tulitarajia kwamba ingekuwa ni mambo ya ndio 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 ndio, lakini kwa tathmini yangu nilivyoona wabunge wamefanya kazi yao, wengi wamefanya kazi yao kwa sababu wamepingana, wamekubaliana, wamekinzana, wamehoji na wamekuwa wakali kweli kweli na kwa kiwango fulani wameweza kutetea maslahi ya wananchi. Kwa mfano nikichukulia mfano wa ile asilimia 10 ya mapato ya ndani ya kila halmashauri ambayo ilikuwa imependekezwa kwenye bajeti na waziri wa fedha na mipango kwamba ipunguzwe kutoka asilimia 10 mpaka asilimia 5. Jinsi wabunge wote hawakujali vyama vyao walivyoipigania hiyo asilimia 10 ibaki na mpaka serikali ikakubali kusikiliza. Kwa hiyo nimeona kwamba ni bunge ambalo kwa kigezo hicho limetusimamia sisi wananchi ambao wanatuwakilisha.
Sawa sawa. Tumsikize pia Judith kidogo. Judith, michango ambayo imekuwa ikitolewa unadhani imekidhi kwa kiasi gani yale matamanio ama hali halisi ya wananchi mtaani?
Naam, asante sana, nashukuru pia kwa nafasi, na labda tu niseme siko mbali na mchangiaji aliyepita hapo, ni kwamba nimeona kumekuwa na push kubwa ya kuwasikiliza wananchi pia mahitaji yao. Kwa mfano walivyoanza kabla hata bajeti kuanza kusomwa, kulikuwa na mazungumzo kuhusu masuala ya elimu ambayo nayaona ni ya muhimu sana katika jamii, maana unapokuwa na jamii ambayo haina elimu ya kutosha, changamoto zinakuwa nyingi, na hivyo kapelekea hata kuona kwamba bajeti ilivyosomwa ulionekana kwamba basi tuende na elimu bure mpaka kidato cha sita. Hili ni suala ambalo kwangu mimi niliona ni la muhimu sana, lakini pia kujaribu kuuliza na kuchagiza ni nini kifanyike kwenye sekta ya elimu ili kusaidia basi hawa ambao wanasoma waweze kuwa wanatumika katika nguvu kazi ya taifa, sababu tusije tukasoma tu vitu ambavyo viko nje ya vitu ambavyo ni vya muhimu katika jamii yetu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikiliangazia kwa upande wa elimu, naona ilifanyika kazi nzuri, na niwape kongole sana wabunge pamoja na viongozi ambao wamekuwa wakiendelea kupigia chapuo maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Asante sana Judith. Turejee kwake sasa ambapo tumeungana na Saidi Msonga. Karibu sana.
Asante.
Na tulianza kwa kufahamu kutoka kwa wachambuzi wengine, bunge hili lilikuwa ni bunge la namna gani? Kwako ulilionaje?
Kwa kweli ni bunge ambalo kwa namna siku zinavyozidi kwenda na vile ambavyo Watanzania walikuwa wanalitizama awali kabisa, naona kuna utofauti na pengine umetiwa kasi zaidi, hasa baada ya mfumo wenyewe ule wa kusema kwamba sasa linakuwa ni bunge ambalo ni live, linaonekana kwa watu. Nadhani pia imewafanya baadhi ya wabunge kuitumia hiyo sasa kama fursa kuweza kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao kwa kuweza kuwasemea wapiga kura wao, kuwasemea wananchi kwa ujumla wao. Na kiukweli kama ambavyo tunavyoliona ama tunavyolifahamu bunge letu kimfumo lilivyo, ni bunge ambalo lina uwakilishi mkubwa kutoka katika chama ambacho ndicho kinaongoza serikali. Katika hali ya kawaida pengine watu wangefikiri kwamba lingekuwa ni bunge ambalo haliwezi kuielekeza serikali nini cha kufanya, kwa kuwa wabunge wake wengi wanatokana na chama ambacho ndicho kinaongoza serikali. Lakini kinachoshuhudiwa ni kitu tofauti. Na kwa kweli wabunge wanajaribu kuthibitisha tofauti na vile mitazamo ya baadhi ya Watanzania ilivyokuwa wakati bunge hili likianza, kwa kuonesha kwamba kumbe uwajibikaji ndani ya chombo muhimu kama hiki cha kutunga sheria na kuwasemea wananchi na kuishauri serikali unaweza ukafanyika kulingana na kanuni na taratibu zilizopo pasina kuangalia kwamba wanatokana na chama gani. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba kuna uhuru fulani wa wabunge kuweza kutoa maoni na mitazamo yao, wakati mwingine hata kukinzana na kile ambacho serikali imekiwasilisha. Nimemsikiliza hapa mwenzangu Betty Masanja amegusia katika swala la baadhi ya masala ambayo wabunge, kwa mfano lile swala la mikopo ya 10% katika halmashauri. Unajua ni eneo tete ambalo si tu ndani ya bunge lakini pia hata ndani ya jamii kumekuwa kuna mjadala mkubwa kwamba hii mikopo ya 10% iliwekwa ili iweze kuwanufaisha wananchi. Na kuna makundi maalum, kundi la wakina mama, kundi la vijana na kundi la watu ambao wenye mahitaji maalum. Ndio hasa waliokuwa walengwa, lakini changamoto zimekuwa ni nyingi za namna gani makundi haya yanaweza yakanufaika, kiasi kwamba serikali ikaja na mpango ambao kiukweli wabunge walisimama kidete kuupinga, kwamba ichukue sehemu ya hizo fedha kwa sababu kwamba inadhani kwamba kulingana na ripoti mbalimbali za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kwamba kuna changamoto za matumizi ya hizo fedha kwenda kwenye hayo malengo ya makundi yaliyokusudiwa. Kwa msingi huo wakaona wakate nusu ya hivyo, lakini wabunge wakasema hapana, ni lazima ibakie vile kama ilivyo, halafu ni wajibu wenyewe wa serikali kuhakikisha kwamba zile fedha zinayafikia yale makundi, kusiwepo na makundi hewa ya watu ambayo yanatengenezwa na wakati mwingine na baadhi ya wanasiasa wenyewe kwa kile kinachoitwa kama shukurani kwa wale waliowapiga kura, kwa sababu ukiwa Watanzania wengi walikuwa wanajaribu kuhoji katika mitaa mingi, unaweza usijue hata kama ni wakati gani hizi fedha huwa zinatoka, lakini kuna watu huwa wanapenyezewa taarifa kwamba njooni, jiungeni, mwe watano, 10, 15, mtapata zile fedha. Na hao wanaopenyezewa taarifa ukiangalia kiundani utakuta ni watu ambao pengine walihusika kumsaidia diwani, kumsaidia mbunge au pengine mwenyekiti wa mtaa kushinda ile nafasi. Sasa wanapokwenda katika mazingira kama hayo, na wao wanajichukulia kwamba tunakwenda kulipwa fadhila katika kile ambacho tulikifanya wakati wa uchaguzi, na matokeo yake ndo zile pesa huwa zinapotea na hata jinsi ya kuzirudisha inakuwa ngumu. Kwa hivyo wabunge kulisimamia hilo kwamba ni lazima zibakie kama vile vile 10% zinatolewa ni jambo la msingi na la muhimu walilolifanya, na ni wajibu sasa wa serikali kuhakikisha kwamba fedha hizo inazisimamia kikamilifu, yanakuwepo makundi ambayo ni halisi yenye malengo ya kimaendeleo kutoka kwa miongoni mwa wakina mama, miongoni mwa vijana na miongoni mwa wenye mahitaji maalum, ili waweze kupiga hatua za kimaendeleo.
Bunge la bajeti lililopita ama mwaka wa fedha uliopita uli introduce ama uliweka mambo ambayo yalikuwa na mjadala mkubwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi na ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa kama mwiba. Kwa mfano masuala ya tozo za miamala ya simu, lakini vile vile tozo ambazo ziliongezwa kwenye petrol na diesel, lakini vile vile kulikuwa kuna mambo ambayo pia ilisababisha hali ya maisha kupanda, gharama za maisha kupanda, bidhaa nyingi muhimu zikaadimika na nyingine pia kupanda bei. Na sasa wakati huo siasa pia ikabadilika. Unajua siasa ni uhalisia wa maisha ya wananchi. Sasa bunge hili la bajeti limejibu kwa kiasi gani malalamiko ambayo yamekuwepo ambayo yanatokana na bajeti ya mwaka uliopita, Betty?
Nikianzia na tozo, japokuwa kwa kawaida ni kwamba baada ya mijadala yote waziri wa fedha na mipango ameweka mapendekezo yake, wabunge wamekinzana, wamekubali, Wameweka mapendekezo mapya. Sasa kinachoenda kufanyika kwa kawaida ni kwamba kwa mfano kwenye sheria na kanuni mbalimbali, baada ya yeye kupokea maoni, kwa sababu kama unavyokumbuka bajeti kuu ilisomwa tarehe 14 Juni. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho wabunge wakapewa muda wa kuijadili na kuichanganua na kadhalika. Kwa hiyo waziri ataenda kuchukua sasa, serikali itachukua yale mapendekezo yanayoyakubali na ndipo hapo tutapata sheria mpya ambazo sasa hivi hazijaandikwa.
Ndio.
Na ziko katika mchakato wa kuandikwa. Kwa hiyo baadaye kidogo tutajua serikali itakuwa imeridhia mapendekezo yapi. Lakini katika mapendekezo machache, nikianzia hapo uliposema, kwa mfano kwenye tozo, kiwango kikubwa cha kwenye miamala ya shilingi nyingi sana za Kitanzania katika simu zilikuwa zinatozwa kiwango cha shilingi 7,000. Wabunge baada ya kupokea yale malalamiko, manake toka tozo zimewekwa nadhani malalamiko hayajawahi kupungua, hayajawahi kusimama. Kwa hiyo niliona katika mapendekezo waziri amependekeza zishushwe kutoka shilingi 7,000 zije shilingi 4,000.
Ndio.
Kwa hiyo kama serikali itaipokea na mpaka tutakapoona yale maridhio ya sheria zile za mwisho baada ya rais kutia sahihi yake, Itakuwa sheria sasa.
Kutia saini inakuwa sheria sasa.
Kwa maana hiyo ikitokea hivyo itakuwa kwamba bunge limetupigania Watanzania katika kupunguza tozo kutoka shilingi 7,000 kwenda shilingi 4,000. Shilingi 3,000 ni nyingi sana.
Ndio.
Kwa sababu unakuta zamani zile shilingi 7,000 ni mtu angetozwa kama anafanya muamala wakati ya shilingi mamilioni makubwa kule. Lakini unakuta sisi Watanzania wa kawaida miamala yetu ni midogo midogo tu. Ni shilingi 100,000, shilingi 50,000, shilingi ambazo na zinafanyika mara nyingi sana. Kwa hiyo unakuta hizo shilingi 7,000 7,000 mara kwa mwezi labda mtu afanye miamala afanye minne tu. Ni pesa nyingi sana.
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo kwa tozo hilo mimi nadhani wametupigania vizuri.
Vipi kuhusiana
Lakini pia nafurahi mama Rais Mheshimiwa Samia Suluhu alivyoguswa na malalamiko ya jinsi ambavyo mafuta yalivyopanda. Alivyoingia moja kwa moja akamwagiza waziri wa nishati kwamba naweka ruzuku kutoka serikalini kwa kupunguza shilingi kadhaa kadhaa kwenye petroli, kwenye wale wanunuzi wale, yani kuna hela zimekatwa. Unajua kadri unavyonunua mafuta, kila mtumiaji wa mafuta ya gari, petroli, diesel na mafuta ya taa, lakini petroli na diesel kila unapoenda kununua kuna makato ambayo yamewekwa. Kwa hiyo alimwagiza waziri wa nishati akate pesa shilingi kama sikosei shilingi 26.19 kutoka kwenye petroli, kwenye diesel shilingi 27,000 kama sikosei, na kwenye mafuta ya taa ni ndio shilingi 27, elfu 36 27 ambayo ndio 26 point ambayo ndio 27.
27.
Alafu na shilingi 36 nadhani kwenye diesel. Sasa
Kwa lita moja, kwenye kila lita.
Katika lita moja. Sasa katika hayo majumuisho ndio unakuja kupata zinapatikana bilioni 1.2 kwa mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo serikali kwa kupitia rais imekubali kupoteza bilioni 1.2 kwa mwaka.
Mia moja na
Ya, ni bilioni 1.02, yani 102, bilioni
Moja na milioni 200.
Na milioni 200, sorry. 1.2, unaona, bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka ambayo imeamua kuzi sacrifice ili kuingia kwenye viatu vya sisi watumie, sisi raia wa kawaida.
Labda pengine nimsikie na Judith kwa sababu yeye pia ni mtaalamu wa uchumi. Atuambie kwa sababu matarajio ya wananchi wengi, Judith, ni kuona kwamba hali ya maisha inakuwa inapoa. Waziri alituambia mfumuko wa bei umefikia 3.9 mpaka ukiwa unaelekea asilimia 4. Lakini tumeona bidhaa nyingi muhimu zimepanda bei, tena zile bidhaa ambazo zinawagusa wananchi moja kwa moja. Unadhani bunge ambalo limeisha ila bajeti, kuna matumaini kwamba sasa kwa mwaka wa fedha unaoanza tutashuhudia bei hizi, bidhaa hizi zikishuka bei?
Naam, asante sana. Mimi kwanza ukiniuliza kuhusu maisha ya Tanzania, focus yangu kubwa inakimbilia kwanza kwenye masuala mazima ya kilimo, sababu karibu asilimia 68 ipo kwenye kilimo kama source ya pesa ama income kwa jamii nzima.
Kwa hivyo nikitazama jinsi ambavyo bajeti ya mwaka huu ilivyo, I mean bajeti ya mwaka ujao wa fedha ilivyosomwa bungeni, naona kama kunayo ahueni. Kwanza labda tuanzie hapo, sababu bajeti imeongezeka zaidi ya ambavyo tulidhani ingekuwa, japo haijafika pale ambako tunatamani sisi watu wa kilimo kuona kwamba angalau 10% ya bajeti ya nchi nzima inakwenda kwenye kilimo, ili sasa kilimo iweze kuwa ni sekta ambayo inawezesha maendeleo kwa ujumla wake kwa namna moja au nyingine. Lakini nikirejea kwenye swali lako kwamba kama vile matarajio ya kupunguza kwa makali ya maisha, naona inawezekana kukawa na hayo matarajio, kwa sababu ukitazama kwanza bei ya mafuta ambayo ilipanda si tu kwa sababu ya Tanzania kama Tanzania, lakini pia tukiangazia vitu ambavyo vimesababisha changamoto hizi ikiwemo vita nchini Ukraine ambayo imefanya bei ya mafuta kutoka kufika angalau sasa dola, nafikiri ile barrel inaenda kwa dola 110 au 15 kama sikosei, kwa bei za mwisho tulizoziona. Sasa ongezeko hili la bei lina tunaita kwa kisome zaidi na multiplier effect ambayo inakwenda mpaka kwa mwananchi ambaye hata hatumii gari yoyote, kwa sababu ile gharama yote itakwenda kwenye gharama za usafirishaji ambazo zinamkuta mlaji moja kwa moja. Kwa hivyo ukitazama punguzo lile ambalo limewekwa kwa njia ya ruzuku, kuna uwezekano kukawa na ahueni, japo tutatumia muda kidogo kuiona.
Sawa sawa.
Lakini vile vile nikitazama swala lingine.
Kabla hujaendelea Judith, kabla hujaendelea hapo, shikilia hapo hapo.
Yes.
Hilo lingine ulilotaka kulisema tutaendelea hapo baada ya dakika chache hivi za habari. Nikumbushe tunaendelea na mjadala huu tukiwa na Judith, Said pamoja na Betty, wachambuzi hawa wa masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na huyo ni David Wakarungi akitupa kidogo mambo ambavyo yalikuwa katika bunge hili, na tuko hapa kuchagiza na kuchambua kwa kina kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika bunge hili. Tuko na Betty Masanja, mchambuzi wa masuala ya kijamii na uchumi. Vile vile yuko hapa Said Msonga, mchambuzi huyu wa masuala ya siasa. Vile vile tunaye Judith Valerian ambaye ni mchambuzi wa uchumi pamoja na siasa. Na tunaendelea. Judith, ulikuwa unazungumzia pale nilipokuuliza namna ambavyo bunge liliakisi hoja za wananchi za bei za bidhaa nyingi muhimu kupanda, na ulianza kuzungumza matumaini ukigusia sekta ya kilimo, na ulikuwa unaendelea pia kuzungumza. Karibu malizia hoja hiyo.
Naam, asante sana. Nikiendelea hapo naona kabisa kwamba angalau kwenye bajeti ya kilimo kumekuwepo na hoja ya uongezaji wa uzalishaji, kwa maana ya kwamba kujaribu kusaidia wananchi waweze kufikia malengo yaliyopo kwenye hasa vitu ambavyo tunavitazama, mfano SDG goals pamoja na agenda 2025 na vinginevyo. Lakini sana sana naweza kusema kabisa kwenye uongezaji wa uzalishaji, mfano kwenye Wizara ya Mifugo walivyoweka mkakati wa kuwasaidia vijana ambao ni taifa kubwa ambalo halina ajira, na kumekuwa na changamoto hiyo kwa muda sasa. Tunaona kabisa kwamba kunayo nguvu kubwa iliyoelekezwa hapo, ambako kutakuwa na uanzishwaji wa wanaita incubation centers kwa ajili ya kusaidia angalau vijana 1,000 kwa kuanza kuweza kufundishwa kufanya kilimo cha mifugo, tunaita kunenepesha mifugo ambayo itauzwa sasa aidha hapa Tanzania ama nje ya nchi. Lakini vile vile kuongeza tunaita kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye kufanya biashara, ambako serikali inajitoa kwenye kufanya biashara na kuiacha sekta binafsi kufanya biashara. Hii itasaidia sana tunaziita hizi SMEs kuweza kupambana sasa kuweza kufanya biashara zake kwa namna moja au nyingine. Lakini uongezekaji wa fedha kwenye upande wa utafiti, Hili swala kwangu mimi limekuwa ni kubwa na naliona kwamba litasaidia zaidi kwa sababu tumekuwa na hela ndogo sana kwenye upande wa utafiti kiasi cha kwamba tunategemea kutumia saa nyingine tafiti za nje kulinganisha na mazingira ya hapa kwetu. Lakini tunapoongeza fedha ya utafiti, maana yake tuna uwezo wa kuona zaidi ni nini ambacho tunaweza kukifanya sasa kwa nchi yetu kama nchi yetu, kwa kwamba swala la local content tunawezaje kuwasaidia basi wananchi waweze kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa kufuata taratibu ambazo tunazipata kwenye matokeo ambayo tunayapata kwenye research ambayo tunaita ni evidence based. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu kwa kweli naitazama bajeti ya, I mean, bunge la wakati huu kwa mlengo huo kwamba limekuwa very positive. Asante.
Naam, sawa sawa. Tukihitimisha hoja hii Mama Betty kuhusu hali ya maisha ya wananchi, kwa sababu ndio jambo kubwa ambalo linapaswa kuakisiwa na bunge kama chombo cha uwakilishi wa wananchi.
Ndiyo.
Hoja nyingine ambazo ni za kimataifa ni kama hoja ya vita ya Urusi na Ukraine ambayo bado haijakwisha,
Na hatujui itaisha lini.
Na hatujui itaisha lini, na siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa magumu Vile vile swala la uviko 19 na mambo mengine.
Kabisa.
Lakini hili linatupa sasa kuamka kuongeza uzalishaji hapa nchini, kwa sababu bidhaa nyingi tumekuwa tukitegemea nje, hata zile bidhaa ambazo tungeweza kulima wenyewe, kwa mfano mafuta, ngano na vitu vingine.
Mafuta ya kula.
Ukiangalia bajeti kabisa, ukiangalia bajeti bado matumizi zaidi ya asilimia 60 bajeti iliyopitishwa ni matumizi ya kawaida.
Sukari.
Matumizi kwenye maendeleo ambayo sasa ndo tunatarajia kwamba kuwekwa nguvu kwenye uzalishaji na vitu vingine bado ni asilimia kidogo. Unadhani hii inakwenda kutafsiri namna gani sasa hali ya uchumi wa wananchi, na tunaweza tukatoka kwenye mkwamo huu ambao umesababishwa na majanga haya ya kimataifa?
Kwanza naomba nilipongeze bunge kwa sababu focus ilikuwa kwenye bunge, jinsi ambavyo lilipigania mpaka bajeti ya kilimo ikawa imeongezwa kutoka nadhani bilioni 11 mpaka 40 point. Ugumu Wizara ya kilimo, naongelea wizara ya kilimo, yani sekta ya kilimo.
Bajeti ya kwenye kilimo. Sekta ya kilimo
Kwa sababu sekta ya kilimo ni mtambuka. Naanzia hapo kwa sababu sekta ya kilimo ni mtambuka. Ugumu wa maisha unakuja
So bajeti ya sekta ya kilimo ni bilioni 900 kama kwa kuweka nani sawa.
Bilioni 900.
Imefikia bilioni 900 ambayo ni Yes, ambayo ni ongezeko la zaidi ya asilimia 300.
iliyopitishwa. Okay.
Ndio.
Sasa kwa sababu sekta ya kilimo ni mtambuka. Sekta ya kilimo inapolegarega kwa namna yoyote ile, basi sekta zingine tarajia na zenyewe zitaanza kupata shida, japokuwa sio za moja kwa moja. Sekta ya kilimo ikisimama vizuri, ambapo sasa hivi serikali imeamua kuisimamisha vizuri na kuleta ile tafsiri inayokaribiana na ukweli kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi. Japo ndo tumeanza sasa hivi, matokeo yake hatuwezi kuyapata sasa hivi.
Ndio.
Tutarajie matarajio bora miaka miwili mitatu kwenda mbele. Kwa sekta ya kilimo, kwa sababu ndio imebeba watu wengi sana, ugumu wa maisha ina maana unakuja kwa sababu kama mimi siwezi kununua, tulitaja bidhaa zimepanda bei. Ugumu wa maisha, watu wanalalamika kwa sababu ya matumizi ya kila siku. Ni chakula, ni usafiri na kadhalika. Serikali imepunguza kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kutarajiwa kwa kupungua kwa ugumu wa maisha wa sisi wa Tanzania sasa hivi bado si rahisi sana kusema ni mwezi ujao, ni mwezi ujao, ni mwezi ujao, kwa sababu bado kuna hivyo vigezo, bado hujataja athari za climate change,
Ndio.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa.
Na sisi kilimo chetu kwa sehemu kubwa kinategemea kudra za Mwenyezi Mungu kwa mvua. Lakini kwa mipango iliyowekwa sasa hivi kwenye sekta ya kilimo kwamba wataenda kuboresha kilimo cha umwagiliaji.
Sasa.
Ina maana sasa hiyo miundombinu itakapoboreshwa miaka miwili mitatu minne ndio tutaweza kupata faida za bajeti ya mwaka huu. Na natarajia kama bajeti itaendelea kwenda mbele. Lakini ugumu wa maisha sasa hivi kwa hivyo vigezo vitatu, athari za uviko 19 bado zipo, Vita vya Ukraine ambavyo hatujui vitaisha lini na mabadiliko ya tabia nchi bado ni vigezo ambavyo vinaleta changamoto sana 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 sana.
Shukran sana. Shukran sana Betty Masanja.
Naomba nimalizie jambo moja. Kutokana na hivyo
Kwa
Kwa sekunde chache ndio.
vigezo,
kifupi.
serikali inabidi iwasimamie sana watu waliopewa mamlaka ya kutumia hizo fedha ambazo zinaenda kule kwenye bajeti. Wale wezi wa zile fedha, kwa mfano kutoka kwenye ile taarifa ya mkaguzi wa fedha za serikali. Kama wakusanya kodi wanakusanya hela ya namna hiyo, walipa kodi tunalipa, halafu kuna watu wachache ndio wanajinufaisha na hizo. Serikali lazima iwe kali sana, itoe yani sheria iwe kali, watoe adhabu kali zitakazoonekana ambazo zitaweza kuwaogopesha hao watu wengine. Tena ikiwezekana waanze na wale top bosses. Akifungwa waziri hapa kwa ajili ya collective responsibility, hawa watu wa chini hawatafunga, wataendelea kuiba.
Sawa sawa. Sawa sawa Betty.
Kwa hiyo kila mmoja atahakikisha kwamba yani anamlinda mwenzake.
Naam.
Inauma sana kuona watu tunalipa kodi kubwa nyingi, lakini kuna watu wachache ambao wananufaika kwa manufaa binafsi na hakuna hatua kali zinazochukuliwa.
Sawa sawa Betty. Sawa sawa.
Naam, asante sana Betty, tumalizie kwako Said.
Kwa kweli kwa ufupi tu labda niseme kwamba ni bunge ambalo bajeti hii imenifurahisha katika baadhi ya maeneo, na hususan ni jambo ambalo pengine ndo tutaondoka nalo ni umegusia kitu kwamba mara nyingi bajeti huwa inakuwa ina pande mbili, kuna matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo. Na matumizi ya maendeleo ndio yanayokwenda kugusa wananchi, na kwa msingi huo nimeona kuna jitihada walau zimeanza kufanyika za kupunguza na kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima kwenye hicho kinachoitwa matumizi ya kawaida. Kwa mfano unaweza ukaona kwamba waziri alitoa mapendekezo katika maeneo kama vile ya matumizi kwa mfano ya magari ya serikali, na hata kutoa pendekezo la kwamba haya magari ambayo tumezoea kuyaita VX au mashangingi waweze angalau wale wenye sifa za kiuongozi ambao wana hadhi ya kuwa nayo waweze kukopeshwa yawe ya kwao binafsi na wayahudumie wao wenyewe.
Ndio.
Kwa kiasi fulani itapunguza matumizi ya serikali katika maeneo kama hayo. Na kwa msingi huo manake kile kiwango ambacho umekisema 60% inayokwenda katika matumizi ya kawaida ikiwemo ya kuiendesha serikali yenyewe inaweza ikapungua, na matumaini yangu ni kwamba pesa ile sasa miaka bajeti zinazofuata itaanza sasa kuzidishwa zaidi katika upande wa bajeti ya maendeleo, ili shughuli sasa zile za wananchi kama hivi ambavyo wanazungumzia masuala ya kilimo, masuala ya kukabiliana na hali ambazo zinajitokeza kwa mfano kama hivi kupanda kwa gharama za maisha ziweze sasa kuendelea kupunguzwa.
Ndio ndio.
Kwa hiyo walau matumaini yameanza kuonekana. Kwa hiyo ni bajeti ambayo kiukweli inabeba matumaini fulani ambayo tunaamini yakifanyiwa kazi basi yataleta tija kwa wananchi.
Ndio ndio. Msonga, wewe ni mchambuzi wa siasa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetikisa katika bunge hili ni wabunge 19 ambao walifukuzwa na chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na kimekuwa ni sakata ambalo lavuta nkuvuta, naweza kusema hivyo. Lakini pia namna ambavyo kiti cha spika kimekuwa kikishughulikia jambo hilo imekuwa ni jambo ambalo pia lenyewe limezua mjadala mkubwa. Unadhani hili limetoa picha gani ama limefanya bunge hili litafsirike kama bunge la namna gani kwa wananchi?
Nadhani ni jambo moja ambalo kikweli katika mizania ya kisiasa tunaliona, ni kitu ambacho pengine hatukukizoea, lakini pengine ndivyo ambavyo uhalisia ulivyo, kwa sababu moja ya kitu ambacho pengine tunajifunza sasa kutokana na hatua hizi zinazotokea ni kwamba kuna misingi na taratibu ambayo kama nchi imejiwekea, na hiyo misingi na taratibu zao lake linatokana na katiba ya nchi. Na katiba ndio inayotengeneza sheria. Sasa unaweza ukaona kwamba na baada ya bunge kutimiza wajibu wake kwa maana ya kwamba kutunga sheria, lakini kuna mahakama. Hiki ndio chombo pekee na cha juu na cha mwisho ambacho kinaweza kikatoa haki. Sasa linapokuja swala la haki ya mtu, tunaweza kuona kwamba taasisi na vyama vya siasa na idara na taasisi zingine zinaweza zikawa zina taratibu zao ndogo ndogo, zina katiba zao, zina miongozo yao, lakini mwisho wa siku mahakama ambayo ndiyo chombo kikuu cha kutoa haki ndio ambacho kitakuja kutizama kwa mara ya mwisho na kuweza kusema kwamba hili liko sahihi ama hili haliko sahihi katika kile kilichoamuliwa ndani ya taasisi kulingana na miongozo yao. Sasa vyama vya siasa kiukweli, katika mifumo yake ilizoeleka huko nyuma kwamba mkihitilafiana kimtazamo unaweza tukajikuta huko nje ya mlango, Pasina kuwepo sababu pengine hata za msingi wakati mwingine, na hiyo ni kulingana na miongozo yao midogo midogo ambayo ipo ndani kwa maana ya katiba zao na kanuni zao. Lakini sasa tunachokuja kukiona sasa, kumbe mahakama ina nafasi kubwa na ambayo inatakiwa sasa ndio itumike kwa mara ya mwisho kuweza kuilinda hii katiba ya nchi ambayo ndio inaozaa haya yote. Kwa maana ya kwamba mtu anapotendewa jambo ambalo anahisi haliko sahihi, basi ni vizuri kupitia katika mfumo ule wa mwisho kabisa wa utoaji wa haki ili uweze kuamua. Kwa hiyo swala hili la hawa wabunge linaweza likaonekana katika mizania ya kisiasa limekuwa lina mjadala mpana, na huu mjadala mpana ndio unazalisha sasa mitazamo ya kuona kwamba kumbe maamuzi yanapoweza kufanyika katika eneo lolote la kitaasisi, iwe ndani ya chama tawala ama ndani ya vyama vingine vya upinzani, lakini mwisho wa siku ipo haki ya wale ambao wamefanyiwa yale maamuzi, na mwenye kuitafsiri na kuweza kuitanabahisha hiyo haki ni mahakama. Kwa hiyo kwa msingi huo, kwa kuwa jambo hili liko bado katika mahakama, manake sasa sote
Lakini vipi unazungumzaje picha ya bunge sasa kwa nje?
Kimsingi
kwa sababu hatukuzoea kama ulivyosema kwamba tulizoea kwamba mbunge mwanachama akifukuzwa moja kwa moja nafasi yake ile ya ubunge inakoma.
Naomba niseme kitu.
Nadhani labda kwa kuwa umelirejesha kwamba bunge linaonekanaje kwa nje, ni kwamba hayo mazoea tulikuwa nayo, lakini sasa tunaweza tukasema kwamba tunapata somo jingine la kuona kwamba kumbe utendaji wa hii mihimili ya bunge na hata bunge lenyewe tunavyolitafsiri. Zamani tulikuwa tuna uhakika kwamba bunge linaweza likamaliza kila kitu ndani ya dakika, lakini kumbe tunakuja kufahamu kwamba inawezekana kukawa kuna haki za msingi, na si tu za wale ambao wameamuliwa ile jambo, lakini pia hata taasisi yenyewe pia ina haki zake. Kwa hiyo kimsingi tafsiri inaweza ikabadilika kulingana na mazingira ya matukio yanavyotokea na mitazamo pia inaendelea kubadilika.
Sawa sawa Msonga, naona Beth Masanja ana kiu kubwa ya kuchangia kidogo tu kwa sekunde kadhaa, maana muda wetu.
Mimi kwanza nitaka kusema swala la hawa wabunge 19 sio swala la Chadema, ni swala la nchi. La nchi kwa sababu wanalipwa pesa za walipa kodi. Walipa kodi wana kama kwa vile jambo bado halijaeleweka sawa sawa, kama kweli waliingia pasipo kufuata taratibu, wananchi lazima wana haki ya kulalamika kwa sababu zile pesa ni za walipa kodi. Lakini kama Ndio maana limeingia kwenye mjadala.
Ndio maana limeingia kwenye mjadala.
Lakini kama kweli wameingia kwa namna ambayo ilitakiwa, jambo tunalojifunza tofauti ndani ya bunge ni kwamba chama tawala kilipokuwa kinawafukuza watu ubunge, waliondolewa mara moja bungeni. Tofauti na sasa bunge limebadilika. Swali ulilomuuliza mwenzangu kwamba pindi alipofukuzwa Mama Simba aliondolewa mara moja, lakini hawa wamefukuzwa na taarifa imeenda kule, kwa sababu ni chama cha upinzani hawajaondolewa.
Ndio.
Kwa hiyo bunge kwa namna hii mimi nimeona limebadilika. Alafu pia na kuna wabunge wa CUF, wabunge wanane walifukuzwa na CUF. Aliyekuwa Spika Ndugai aliwaondoa mara moja, tofauti na hawa. Kwa hiyo katika picha ya bunge kwa upana wake, mimi nimeona kumekuwa na mabadiliko kwa namna ambavyo swala hili limechukuliwa. Pamoja na kwamba kuna ile mipaka ya kimihimili na nguvu na kisheria na kwamba liko mahakamani.
Sawa sawa, shukrani sana. Ni miongoni mwa mambo ambayo yametikisa, lakini pia kwa sababu jambo hili liko mahakamani, basi tuviachie vyombo hivi viweze kutoa maamuzi. Asante sana Beth, asante sana pia. Hapa pia utofauti wenu wa mitazamo umeakisi pia utofauti wa mitazamo ambao uko huko nje. Asanteni sana kwa hayo.
Ndio maana tunakuja kuwawakilisha. Unapokuwa mchambuzi unasimama kwenye nafasi ya wananchi walio wengi.
Sawa sawa, shukrani sana, na vile vile nakushukuru sana Judith, wasalimie Morogoro hapo.
Shukrani sana.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha mjadala huu tukilimulika bunge la bajeti kwa mwaka wa fedha 2022 2023, bunge ambalo limeketi na leo kitakuwa ni kikao cha 55 kwa zaidi ya siku 80, karibu miezi mitatu, mijadala ikiwa inatikisa, na tumejaribu kuangalia japo kwa muhtasari yale mambo ambayo yalichukua uzito katika bunge hili. Tunahitimisha mjadala huu kwa sasa, lakini twende mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na matangazo haya.